Haya, asanteni sana.
Saidia nao nimetoka Mbeya nakuja hapa narudi, wanabadili kufanya kazi zao.
Basi mama tulia. Kamanda RPC. Umesikia RPC? Huyo mtu kwanza mkamateni. Sisi tumeelewana sijui. Maanake kuna watu wanajifanya wao ni wababe. Yaani wanajifanya wao wana nguvu. Sasa sijui wana nguvu ya fedha, sijui wana nguvu ya nini. Wamekuwa wakionea watu, wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi. Sasa mkamateni kwanza, mtieni ndani, muonyesheni kwamba serikali ni mbabe kuliko mtu mwingine yoyote. Serikali ina nguvu kuliko mtu mwingine yoyote. Haiwezekani mtu awe anachukua sheria mkononi alafu anawaonea watu wengine, anajifanyia mambo kwa utaratibu ambao anataka yeye.
Uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Eneo langu pale Mkwajuni nalima. Sasa wakati naondoka nikampa ndugu yangu kusema ukae nalo unalima unapata chakula. Huyo ndugu yangu akawa ameliuza hilo eneo. Nikaenda kwa mwenyekiti wa Kikuyuni. Tukaenda tukaangalia site tukakuta kweli ameuza. Walivyomuuliza akasema hatukwenda naye, wakampigia simu uje, akasema mimi naumwa. Nikasema nitatoa hela, mwambieni aje pale boda boda. Akaja pale akasema mimi huyu mama namfahamu, lakini hapa hana maeneo. Baadaye yule akasema kwa hiyo tumwandikie barua, akasema ndio mwandikieni barua aende popote pale. Kweli nikaenda ofisi ya kata, tumeenda kule kata, wakasema twende tukaangalie eneo, tukaenda tukaangalia eneo, nikatoa shilingi 160,000, tukaangalia eneo, tukarudi
Hiyo 160,000 ya nini?
ya kwenda kuangalia, kufika site kuangalia eneo
Hiyo ulimpa nani?
ofisini,
Ofisi gani?
baraza la kata.
Baraza la kata.
Baraza la kata. Tulivyokaa yule bwana kweli akakubali, akasema ni kweli eneo hilo nilishauza, kwa hiyo anilipe faini kwa sababu mimi nimekaa nalo hilo eneo kwa muda mrefu. Kweli nikasema jamani, hapa nilipo sina hela, muone natoka Mbeya nakuja hapa lakini sina hela. Kwa kweli ikawa bahati nzuri, nikasema niende nyumbani nikatafuta hiyo hela, nikaenda nyumbani nikatafuta hiyo hela nikampa, nikaja nikakabidhi shilingi 200,000 nikamlipa yule jamaa. Nilivyomlipa nikamkabidhi yule mhusika niliyomwachia eneo, nikakabidhi mbele ya serikali.
Ulimkabidhi nani 200,000? Uliomwachia eneo lako akuangalizie.
Yule nikampa shilingi 200,000. Nimeondoka nimeenda nyumbani.
Kama gharama ya kuangalia eneo lako.
Nimeondoka nimeenda nyumbani, nakuja kurudi mwezi wa pili nikaangalia eneo lile, nilikuwa naumwa. Mwenyekiti nikampigia simu, mwenyekiti vipi? Akasema mama, eneo lako siliko mikononi mwako. Nikasema sawa baba. Sasa nilikuwa nataka mtu alime, akasema alime tu, mbona sisi tumeshakupatia eneo lako? Nikasema sawa.
Kwa hiyo baada ya kumpatia ile 200,000 walikurudishia eneo lako kutoka kwa yule mtu aliyeuziwa, wakakukabidhi.
Wakaniandikia nakala zote wakanipa, nikaondoka nazo nyumbani. Sasa kuja kutoka nyumbani kufika shambani nakuta tena lile shamba limelimwa, limepandwa karanga, limepandwa mahindi, limeweka bikoni za kienyeji, limechimbwa chimbwa kama mtu alikuwa anaweka alama za kupima viwanja. Nikampigia mwenyekiti wa baraza, baba, hapa nimekuta pamechimbwa chimbwa, pameweka bikoni za kienyeji, mtu amechora chora, sielewi ni nani, alafu pamelimwa. Akasema sasa naenda kwa mwanasheria. Sasa mimi baba kwenda kuhukumiana mama yako, nimeona sina uwezo wa kwenda kuzunguka kuhukumiana, sina uwezo.
Kwa hiyo
Watu wa watu walinipa eneo langu, sasa sielewi mvamizi alioingia kuvamia kwanza kulima ndio sielewi. Nilikuwa naomba mnisaidie.
Huyo aliyeingia kulima hapo, kwa maelezo uliopewa ni nani aliingia kwenda kulima?
Simfahamu baba.
Haumfahamu. Na ulipotoka baada ya kukabidhiwa eneo lako uliokurejeshewa, nani ulimwachia kufanya uangalizi wa eneo lako tena?
Alikuwepo ndugu yangu mmoja.
Alikuwepo ndugu yako. Okay, na ndugu yako anasema yeye yule hamjui aliyeingia pale kwenda kulima.
Alikuwepo ndugu yangu.
Ipo kijiji gani hilo eneo?
Kikuyuni.
Kikuyuni. Kikuyuni ni wapi?
Kule ng'ambo ile kuvuka Kalole, kuvuka Mkwajuni.
Mkwajuni kule Kaloleni. Kwa hiyo mkurugenzi, ushawahi kusikia hili jambo? Sasa mimi niwaambieni, huyo mtu huyo alio nani, kwanza mkamateni kwanza, angalau hata masaa 24 kwanza alale kwanza ndani, sawa? Umesikia nani? Yaani hao watu wa namna hiyo hao, kwanza mlazeni kwanza ndani.
Sawa nani kamanda? Mchukueni kwanza, mtieni kwanza ndani. Mama usi pole. Pole pole. Pole mama, pole. Pole mama, pole mama, pole mama, basi usilie. Usilie.
Kunisaidia nao nimetoka Mbeya nakuja hapa narudi, wanabadili kufanya kazi zao.
Basi mama tulia. Kwa hiyo kamanda RPC. Umesikia RPC? Huyo mtu kwanza mkamateni. Sisi tumeelewana sijui. Maanake kuna watu wanajifanya wao ni wababe. Yaani wanajifanya wao wana nguvu. Sasa sijui wana nguvu ya fedha, sijui wana nguvu ya nini. Wamekuwa wakionea watu, wamekuwa wakijichukulia sheria mkononi. Sasa mkamateni kwanza, mtieni ndani, muonyesheni kwamba serikali ni mbabe kuliko mtu mwingine yoyote. Serikali ina nguvu kuliko mtu mwingine yoyote. Haiwezekani mtu awe anachukua sheria mkononi alafu anawaonea watu wengine, anajifanyia mambo kwa utaratibu ambao anataka yeye. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo akitoka hapo sasa akili itamkaa sawa, lakini hilo eneo huyu mama arejeshewe mara moja. Ile eneo ni haki ya kwake. Umesikia katibu tawala wa wilaya, simamia huyu mama hilo eneo lake arejeshewe mpaka kufikia kesho, na huyu aliyovamia kwenye eneo akamatwe mara moja, achukuliwe hatua za kisheria. Mama usilie, hili jambo lako litaisha na mimi nitalifuatilia. Dasi kesho tu atanipatia taarifa. Tumeelewana? Pole sana, nitakupa nauli ya kurudi Mbeya, sawa eh? Kama utahitajika kurudi Mbeya nitakupa nauli ya kuweza kurudi Mbeya. Pole sana, usilie mama, hili jambo tumelimaliza. Lakini pia nitoe maelekezo. Changamoto za namna hii yawezekana ziko nyingi. Kuna watu huko yawezekana wanapitia kwenye changamoto za namna hii, hawana tu sehemu ya kwenda kusemea. Tumetoa maelekezo Haya, wanakuchangia hapa wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo pia wanakuchangia. Yawezekana kuna mwingine anatoa mchango hapa. Nani mwingine anamchangia mama yangu pia, ananiunga mkono kumchangia mama yangu apate nauli pia. Haya, mama tulia. Mama. Haya, tunamchangia hapa na mwingine. Na nyingine mama tunakuchangia upate nauli hapa. Na wengine hao wanakuchangia. Wachimbaji wadogo wanakuchangia mama. Hawako tayari kwa sababu wamesaidiwa na Dr. Samia. Mama usilie. Haya basi mama. Haya, asanteni sana. Ami basi usilie mama, futa macho. Usilie basi mama. Tutakukabidhi eneo lako. Wachimbaji wadogo wa Songwe Gold Family tumeshirikiana, tumemchangia mama 140,000 kama nauli yake ambayo amesafiri kuja Mbeya kwa ajili ya kuleta changamoto. Aliposikia mkuu wa mkoa anakuja, akasema na yeye aje kueleza hii changamoto, na hii changamoto mama tutaimaliza. Kwa hiyo katibu tawala, kamanda usije, hakikisha hiyo hela inafika salama hiyo. Sio kuna wengine wakamzungukia hapa. Ifike salama hiyo. Sawa, lakini basi changamoto kama hizi nadhani Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo kwamba twendeni kwenye ziara za kuwasikiliza wananchi, na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI akaweka msisitizo kwamba twendeni kwenye levo ya kata. Changamoto za namna hii inawezekana ziko nyingi sana huko mtaani. Kwa hiyo twendeni tuwafikie wananchi, tuwasikilize katika kutatua changamoto zao ili tuweze kuzipunguza. Ikana huyu mama angesikilizwa mapema, hii changamoto ingekuwa imeshaisha na kusingekuwa na mtu mwingine yoyote ambaye anavamia pale hilo eneo. Kwa hiyo tushughulike na huyu, lakini tutoe maelekezo kwa uongozi wa kijiji pale. Serikali ya kijiji yote wapewe kazi kuhakikisha kwamba hilo eneo hakuna mtu mwingine anavamia tena, ili huyu mama asiendelee kupata hiyo changamoto ambayo amekuwa akiipata.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.